Ni ushirika wa pamoja. Unapokuwa kule nyumbani, watu wengine wamejitengenezea mazingira ya tofauti. Chakula kikiiva kinawekwa kwenye meza mahali fulani, kila mmoja anaenda anapakua, anaenda kula mahali anakotaka. Mtoto akipakua, mwingine anaenda kitandani, tunakaribisha na kunguni huko. Mwingine naye akipakua anaenda sijui meza gani, mwingine kwenye TV. Huyu mtu akasema kula pamoja ni ushirika wa watu tujifunze kula pamoja. Ukipakua chakula kaeni pamoja na watoto na baba na mama na wageni, tukae pamoja huku tukizungumza. Wewe una miaka hujui hata mtoto wako huwa anajaza kiasi gani kwenye sahani. Kuna siku ataenda ugenini, ataenda kukuaibisha. Zimetengwa nyama pale, anataka aweke zote. Sasa kama hujamfundisha, yeye anaona ni jambo la kawaida. Atakayepata aibu ni wewe mzazi, si ndio? Kula pamoja ni familia inayoishi pamoja. Kwa hiyo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi hawa kwamba chukueni huu mkate, ni mwili wangu, mle pamoja. Lakini bado anaambiwa hii ni damu yangu, nyweni pamoja. Na familia inayocheza pamoja ni familia inayodumu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hawawezi hata kucheza na mtoto wake. Katoto kakifika miguu, wewe toka hapa, toa katoto, toa. Ni mtoto wako. Familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Mfalme mmoja alikuwa na katoto kake, siku moja akakabeba begani, akawa anazunguka nako tu anakabembeleza. Hii, hii. Sasa si ni mfalme, mtu mkubwa sana. Watu wakipita wanamwambia, wewe mfalme unafanya mambo gani? Anasema utanielewa tu ninachokifanya. Bembeleza katoto anacheza nako. Hii, hii. Mtoto wake anacheza naye, anabembeleza, kila mtu ana, wewe mfalme mbona unafanya mambo ya ajabu? Utanielewa ninachokifanya.